AM Online TV, tunakwenda na wakati.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaendelea kuweka mazingira bora ya kuweza kuepukana na magonjwa mbalimbali ya mlipuko sambamba na kuchukua hatua za matibabu pindi magonjwa hayo yatakapojitokeza. Serikali inaendelea kuimarisha vituo vya afya vya dharura kwa wasafiri katika maeneo ya viwanja vya ndege na bandarini ili kuhakikisha usalama wa wananchi na mali zao. Aidha, serikali imejenga maabara kuu ya utafiti Binguni pamoja na kuifanyia maboresho maabara ya jamii iliyoko Wawi Chake Chake Pemba. Maabara hizi zinashughulika na uchanganuzi wa kina juu ya magonjwa ya mlipuko na namna ya kuyapatia matibabu. Kadhalika, serikali kupitia Wizara ya Afya imeanzisha kada ya wahudumu wa afya ya jamii kwa Unguja na Pemba kwa lengo la kutoa elimu kwa jamii pamoja na kutoa tetesi za taarifa juu ya magonjwa ya mlipuko. Natumia fursa hii kutoa wito kwa jamii kuwaunga mkono wahudumu hao kwa kuwapa mashirikiano ili kuweza kuzuia magonjwa mbalimbali ya mlipuko hasa kipindupindu katika kipindi hiki cha mvua za vuli zinazoendelea kunyesha. Mgonjwa kupata fursa ya kuelekezwa sehemu sahihi ya kupata matibabu kulingana na ugonjwa wake. Kwa kufuata utaratibu wa Wizara ya Afya ambao umeweka matibabu kuanzia ngazi ya dispensary, kituo cha afya, hospitali za wilaya, hospitali za mkoa na hospitali za rufaa, hospitali ya rufaa. Kituo hiki kitaunganishwa na huduma za dharura za ambulance na zile za mama na mtoto. Kitawasaidia wananchi kufahamu juu ya mfuko wa huduma za bima ya afya Zanzibar, ikiwemo namna ya kujiunga, masharti, faida na wanufaika wa mfuko huo. Kituo hiki kitasaidia kuwaunganisha watalii na wageni mbalimbali kupata taarifa za huduma za afya inayopatikana hapa Zanzibar. Hivyo natoa wito kwa uongozi wa Wizara ya Afya kuendelea kukitunza kituo hiki kwa kuhakikisha mambo ya msingi yanayohitajika kuleta ufanisi wa utoaji wa huduma yanapatikana. Kadhalika, kuwepo mafundi watakaosaidia kutoa msaada wa marekebisho pindi watakapohitajika na kuwa na ulinzi wa uhakika kwa masaa 24 katika eneo hili.
Umuhimu mkubwa wa awali wa kituo hicho ilikuwa ni kuweka utaratibu wa kupata mawasiliano moja kwa moja ya kutoka kwa jamii ili kuweza kupokea taarifa na kwa maelekezo ya kiafya pale inapotokea tetesi ya magonjwa ya milipuko na yale ya dharura ili kuboresha mifumo ya afya hapa nchini. Kwa sasa kituo kinapokea simu moja kwa moja kutoka jamii, lakini mikakati inaendelea kuisha kituo hicho kupokea SMS kwa ajili ya kufikia zaidi vijana na pia watu wenye ulemavu wa kusikia. Kwa umuhimu wa kituo hiki, tunaendelea kutoa wito kwa wadau wengine waweze kuongeza ufadhili ili kuzidi kuboresha kituo hiki, kwani kinahitaji fedha nyingi kukiendesha, ikiwemo umeme masaa 24, mafuta jenereta, mambo mengi mengineyo.
UNICEF supported the Ministry of Health Zanzibar with the renovation of part of the building of the Health Promotion Unit offices that's currently being utilized as the Afya Call Center. UNICEF also purchased the necessary IT equipment that includes about 12 desktop computers, 1 server, 2 TV screens, as well as standby generator and a furniture to support the establishment of this Afya Call Center. It can also be recalled that UNICEF supported the capacity building of 46 staff who are currently equipped with the basic emergency procedure handling and provided also with the protocols in terms of how to respond to public health emergencies and so on.
AM Online TV, tunakwenda na wakati.